Moja ni wapongeze. Nawapongeza kwa sababu utajiri mkubwa ambao binadamu Mungu amempa ni idea. Ukifika mahala umeishiwa idea, ndio mwisho wako wa mafanikio. Kwa sababu kama idea imeisha, maana yake wenye idea watakuongoza namna ya kuishi. Lakini kama idea zipo, maana yake utaendelea kuprevail na kuonyesha ukubwa wako. Kwa wazo hili ni kubwa na ni wazo lenu, sio wazo la serikali. Sisi tunapopata watu wanaowaza positive, jukumu letu ni kuwashika mkono na kuwasukuma waweze kutimiza kile ambacho wanacho ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kwa ukweli, bila kumung'unya maneno, mimi nawapongeza sana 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 sana, kwa sababu wazo hili haliishii tu kuwarejesha kwenye nafasi zenu, bali linatukumbusha historia ya mziki wetu tulikotoka. Linakumbusha nafasi ya mwanadamu inavyoweza kupanda na kushuka, lakini pia linawaleta watu kwa pamoja na kuwafanya waendelee kwa taifa moja kama ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo hongereni sana wote ambao wamelipokea na kukubali kushiriki. Najua wasanii wako zaidi ya 50, 100, lakini nyinyi ambao mmeweza kukubaliana mkafika mpaka idadi ya 30 na ngapi? 38, ni hakika kwamba mmechagua jambo lililo jema. La pili, mfahamu mziki hauna chama, mziki hauna dini na mziki hauna kabila. Unamgusa mtu katika mazingira yake yoyote yale. Unaweza kumuona mwendesha guta, lakini kuna nyimbo za kina Dully Sykes zilikuwa zinamfanya anaendelea kukomaa kupiga mziki. Inamkuta mtu mwingine, anaweza kukuta kabisa ni kiongozi wa dini, lakini yako mashairi fulani anaweza akaa yuko peke yake chumbani akayaimba. Unamkuta mzazi mwingine alikuwa hapendi kabisa, lakini akisikiza mashairi yale anavyofundisha anaanza kabisa, mtoto wangu angeelewa akasikiliza huyu mtunzi na mwimbaji huyu, inawezekana leo haya nayo yapigia kelele nisingeweza kuyapigia kelele kwa sababu mwanangu angeweza kujifunza. Kwa namna hiyo ni kwamba serikali ya Rais wetu Samia itaendelea kuhakikisha inawashika mkono, si tu kwa ajili ya tarehe 10, hata kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kuwafikia mashabiki wa Kitanzania na walioko nje ya Tanzania ambao kwa kweli kwao mziki kama wanavyosema unavuka mipaka. Ukienda wapi Kavu kule Bukavu, utakuta kuna watu wanaimba nyimbo zetu. Na ndio maana nimesema hapo point yangu ya pili kwamba mziki hauna dini, hauna kabila, hauna chama, maana yake una uwezo wa kutuunganisha wote. Na sisi tungetamani wizara yetu kupitia tasnia hii ya mziki, ya filamu, ya mpira, iwafanye Watanzania waone ni Watanzania na hawana sababu ya kubaguana na kuumizana wakati taifa lao linawategemea na wao hawana taifa jingine zaidi ya Tanzania. Jambo la tatu, nitamani sana, bahati nzuri ni kwamba kipindi hiki kina mambo yanapandiliana, lakini nitamani sana hizo ratiba zinazofuata tuchanganye kama ambavyo tumezoea kipindi cha zamani tulikuwa tunachanganya. Yaani mnakuwa na mziki unapigwa pale leaders pale, wanakuwepo wasanii wetu wa ndani, tunawatafuta na wasanii wa nje wanakuja wana. Kwa hiyo tulianza, nilimshirikisha Babu Tale, tulianza kujadiliana na management ya Snoop Dogg Dogg ili aweze mjadala.
Kubwa mno.
Tulianza mjadala na management yake, lakini sasa changamoto imejikuta tarehe tunaotaka kufanya tukio letu la tarehe 10 na tarehe ambayo yeye anapatikana vinakinzana, maana yake tarehe zake ziko tight kwa ratiba nyingi. Kwa hiyo nikatamani ya kwamba kwenye hizi ratiba ambazo zinafuata za kwenda nje ambako ndio mashabiki wenu wengi wapo, Basi tuangalie, hata kama sio Snoop, tunaweza kuangalia watu wengine wawili watatu, mmoja mwenye nafasi akashiriki pamoja na sisi, tukaweza kuchanganya pia na kuonyesha network yetu ya kwamba haijafa. Kama wenzetu wale wanaendelea kuheshimika na wanafanya kazi zao, basi na sisi tunastahili hiyo heshima tuweze kuipata. Jambo la nne ambalo nilikuwa nalitamani mlielewe, nyinyi ni mabalozi wa Kiswahili. Utunzi wenu unakuza lugha yetu. Kiswahili kinafika kwenye nchi nyingi sana kwa sababu ya mziki tuliokuwa nao, Bongo Flava tuliokuwa nayo, Singeli tunaendelea kuikuza. Kwa mara nyingine ni kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Daktari Samia, Kiswahili kimepata heshima ya kutambulika na UNESCO. Na kupitia kutambulika huko, mwaka huu tarehe 7 tunaadhimisha Kiswahili kama siku maalumu duniani ya lugha ya Kiswahili, na inafanyika Ufaransa. Na hivi ninavyoongea timu ya wizara imeshatangulia, na mimi mwenyewe kesho nitakuwa safarini kwenda Ufaransa, na tunafanya matukio kwa siku 4, kuanzia tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 mpaka tarehe 7 ambayo siku ya kilele. Na sherehe hizi au itahitimishwa na hiyo tarehe 7 siku ya Kiswahili duniani, pale kwenye ukumbi wa Umoja wa UNESCO ulioko pale Paris. Ni jambo kubwa sana, na historia ya lugha yetu hii ndiyo imefanya Tanzania imeendelea kuwa moja. Na ndio maana kauli mbiu tunasema Kiswahili ni tunu ya amani na uchumi endelevu. Maana yake ni kwamba ili amani iwepo, lugha inafanya watu wanaongea, wanaelewana. Fikiria tusingekuwa tuna Kiswahili, tukawa na makabila yetu 126. Afu kila kabila linaongea lugha yake, alafu linaingia Kariakoo. Yaani pale Kariakoo unawakuta sasa wewe umekuja na kisukuma chako kutoka huko Mwanza, unakutana pale Kariakoo una Mchaga, unakutana na ndugu zetu wale wa kutoka Morogoro, Waluguru, unakutana sasa hapo nabishana hata kununua kitu. Sasa unakutana na Makonde pale yuko pale. Na yeye anapiga lugha yake. Au unakuta hawa ndugu zetu wa kutoka Njombe wamekamata pale. Kwa hiyo unaweza kaona ni jambo rahisi. Lakini imagine kwamba lugha 126. Okay, tusiende kwenye manunuzi. Twende, tungekuwa tunasomaje? Yaani kwa maana watu wanaotoka Arusha, Wamasai pale, Wameru pale, wakiwa wanasoma shule ya msingi wanasoma kwa lugha yao, kwa sababu ndio lugha iliyoko pale. Alafu sasa sio wakifika wapi ndio waanze kuongea lugha. Kwa tungejikuta mgogoro wa lugha huu ungetufikisha mahala pakubwa sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.